Sana wenzetu walikuwa wamejiandaa na wamejitahidi sana kuweza kuzuia, licha ya kuwa yani tunaona kwamba tumepoteza nafasi nyingi, na kupoteza nafasi nyingi maana yake tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo ndio mchezo wa mpira, sio kila siku unaweza kupata matokeo yanayofanana.
Ligi ndio inaelekea kuisha hivyo, michezo imebaki. Kwa upande wenu malengo ni yapi mpaka sasa?
Lengo letu ni lile tangu tulivyoanza ligi, sisi tunashindana ili tuweze kuchukua title. Kwa hiyo matokeo ya mwisho ndo yatakayotoa nani ambaye amechukua nafasi hiyo. Basi.
Mpinzani Dodoma Jiji hajawa mwepesi kila mkikutana. Kwa leo hii pengine nini haswa unafikiri Dodoma Jiji walikuwa wako?
Nimesema awali wamejiandaa kuja kucheza na sisi, lakini hata hivyo tumetengeneza nafasi nyingi ambazo bahati mbaya hatukuweza kuconvert kupata magoli. Kwa hiyo ni mpira ambao umechezwa kiufundi sana na tunashukuru umeisha.
Tofauti ni alama 2 dhidi ya mtani. Tuzungumzie hilo kidogo.
Mimi nazungumzia masuala ya Simba kwamba tumeshinda mechi yetu leo na tumeongeza na namba ya points tulizonazo. Habari za watu wengine siwajui. Kwanza mimi sijui mtani ni nini.
Haujui mtani ni
Mpinzani mnayeshindania ubingwa, mnayeshindania naye ubingwa Kwenye alama, lakini wastani wa kupata ubingwa ziko timu mbili zaidi kwenye race.
Ziko timu 16. Hapana, ziko 5.
Mpaka sasa
Kwa nini huwa mnapenda ku predict? Mechi 5 zimebakia kwenye ligi.
Ndio.
Kwa nini unampa nafasi mmoja kushinda zaidi kuliko ni wengine? Hiyo sio sawa.
Tumetoa wawili, wewe na Yanga.
Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa.
Mwendelezo wa Simba, mwendelezo wa
Hiyo sio sawa.
Sawa sawa.
Simba mpaka sasa.
Sio sawa. Hiyo unatengeneza unequal equilibrium.
Sawa sawa.
Unequal equilibrium kwa maana kwamba kuna watu wanatengenezewa hofu, wawe wanahofia timu fulani. No way. Tengenezeni msingi mzuri professional katika masuala ya ligi.
MANGUNGU.
Ligi huwezi ukasema kwamba nampa nafasi fulani kuchukua, no. Mechi 5. Labda kuna mambo ambayo mnayajua. Asanteni sana.